Zimepita siku kadhaa tangu kumalizika kwa fainali ya kombe la CAF Confederation Cup, fainali ambayo ilikuwa ikimkutanisha wekundu wa Msimbazi Simba dhidi ya RS Berkane, na mchezo huo ulimalizika kwa RS Berkane kuibuka na ushindi wa aggregate ya magoli 3-1. Baada ya hayo yote kumalizika, kubwa zaidi ambalo tumeliona ni kwamba Simba alionewa kwenye baadhi ya matukio ambayo wala hayahitaji maelezo zaidi kwa sababu kila mtu alishuhudia. Lakini isivyo bahati ni kwamba licha ya hayo yote kutokea, lakini bado CAF wanachunguza baadhi ya matukio ambayo pia hayo matukio yanawahusu hao hao Simba. Wakati Simba wakisubiri labda kuona busara za CAF nini ambacho wao watakifanya, wao CAF wamerudi na kuambia kwamba kuna baadhi ya matukio ambayo Simba anaweza yakamfanya akapigwa bani ama akatozwa faini kwenye kile ambacho kimetokea. Yepi hayo? Kwanza subscribe. Mimi ni The Voice of Miracles, twende sambamba nikujuza nini ambacho kinaendelea huko CAF. Shirikisho la soka barani Afrika limeanza uchunguzi kuhusu matukio kadhaa yaliyotokea Zanzibar wakati wa mechi kati ya RS Berkane na klabu ya Simba Sports kwenye michuano ya kombe la shirikisho CAF. Mambo makuu manne ambayo yanachunguzwa ni pamoja na jambo la kwanza la RS Berkane kuzuiwa uwanja wa ndege. Timu ya RS Berkane imeripoti kuwa ilizuiwa kwenye takriban saa 4 katika uwanja wa ndege wa Zanzibar bila kupokewa na maafisa wowote ama wenyeji, kwa maana Simba, kwa masaa 4 hapa amesema. Lakini pia hata Simba wao walivyoenda kule Morocco, wao pia alikaa saa 4:30 pasipo kupata huduma yoyote hapo airport. Lakini ili la RS Berkane linasikilizwa, lakini la Simba limepigwa chini. Lakini tukio la pili ni tabia ya Simba Sports Club wakati wa mechi. CAF haikuridhishwa na mwenendo wa wachezaji na benchi la ufundi la Simba, wakielezewa kuwa walionyesha tabia ya utovu wa nidhamu wakati wa mechi. Hii pia inanipa mashaka kwa sababu kocha msaidizi wa klabu ya Simba alipewa kadi nyekundu baada ya kuonyesha utovu wa nidhamu, na hili linaenda kuchunguzwa. Lakini pia kwenye benchi la RS Berkane pia alipewa kadi nyekundu kocha msaidizi kama unakumbuka, lakini wao alichunguzwi. Nimekuwa na mashaka kwa nini la Simba linachunguzwa, la kwao halichunguzwi. Na kuonyesha utovu wa nidhamu ni pamoja na kupewa kadi nyekundu. Nini ambacho kinaendelea? Tusubirie majibu yatakavyokuja. Lakini tukio la tatu, mashabiki wamewazomea viongozi wa CAF wakiwemo rais wa CAF Patrick Motsepe na ujumbe wake uliokuwepo pale uwanjani, akiwemo pia Fauz ambaye ni rais wa RS Berkane. Hii linachukuliwa kama kosa kubwa la kimaadili na Simba huenda wakapigwa faini kwenye hili. Waliokuwepo visiwani Zanzibar waliona nini ambacho kilitokea. Watu kuingia vyumba vya waamuzi, kwa maana CAF pia inachunguza kuhusu wageni waliopenya hadi kwenye chumba cha waamuzi baada ya mechi, kitendo ambacho ni kinyume cha utaratibu wa kiusalama. Waamuzi na kamishna wa michezo tayari wamewasilisha ripoti rasmi ya CAF. Nini kinatarajiwa? CAF inatarajiwa kuchukua hatua na kutoa adhabu kali dhidi ya wale waliobainika kukiuka taratibu. CAF wamewahi kutoa adhabu kubwa kwa matukio kama haya, hivyo hatua kali zitachukuliwa kutangazwa muda sio mfupi nini ambacho wao wamekiamua. Sasa mbaya zaidi, wanaenda kuangalia wale ambao wameingia, kwa maana bila shaka ni viongozi wa Simba. Lakini vipi hawa ambao walikuwa humo, kwa maana ni viongozi wa RS Berkane, na watachukuliwa hatua gani? Yatima adeki. Hiki ndicho ambacho tunaweza tukakisema, lakini pia tunasubiria Simba nini ambacho kitawakuta. Lakini kwa mengi zaidi subscribe Off Pitch TV uyapate yale mengi ya kimichezo. Mimi ni The Voice of Miracles. Bye bye mpaka wakati mwingine tena.